Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya kwanza hadi 12 tunasoma hayo. Mzee Simeoni na Ana walimtambua pale alipotolewa hekaluni. Wakati wa ubatizo wake mtoni Yordani, Mungu alimtambulisha akisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 17. Na katika harusi ya Kana, yeye mwenyewe alijitambulisha kwa kugeuza maji kuwa divai. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 12. Matukio yote haya mwanzoni yaliadhimishwa kwa pamoja katika sherehe ya Epifania, yaani tokeo la Bwana, na baadaye yalitenganishwa na kila tukio kutengewa siku yake maalum ya kuadhimishwa. Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kulianza kuadhimishwa tarehe 25 Disemba. Kubatizwa kwake kuliadhimishwa Jumapili baada ya sikukuu ya Epifania ambayo huadhimishwa tarehe 6 Januari, isipokuwa hakuna tarehe maalum ambayo iliwekwa kwa ajili ya kukumbuka tukio la harusi ya Kana. Hivyo Yesu kujionyesha kwa mamajusi likawa tukio la msingi katika sherehe ya Epifania, hasa kwa Wakristo wa mwanzo waliokuwa wapagani kabla, kwa sababu mamajusi walikuwa na ishara ya Mungu kujifunua na kujidhihirisha kwa mara ya kwanza kwa watu wasio Wayahudi na kwa mataifa yote. Kwa hiyo sherehe ya Epifania ilikuwa kwa Wakristo wa mwanzo sherehe ya watu wa mataifa ambao ni wapagani kupokea zawadi ya imani. Kwetu sisi sherehe ya Epifania ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani na kwa maajabu makubwa aliyoyafanya kwa namna alivyojidhihirisha kwetu. Kwa matukio hayo yote tunatambua ya kuwa Kristo amejionyesha kwa watu wote kuwa yeye ni Masia. Hivyo tunatambua kwamba Epifania ni sherehe yetu, kwani Kristo amejionyesha kwetu. Tukumbuke kuwa mamajusi hawakuwa Wayahudi, nasi pia ambao tumepokea imani sio Wayahudi, lakini Kristo ametuzawadisha imani na upendo wa kimungu. Katika masomo tunayosoma leo katika sherehe hii ya Epifania, Nabii Isaya, Mtume Paulo na Mwinjili Mathayo wanaonyesha jinsi Mungu alivyojidhihirisha kwa watu, yaani watu wa mataifa. Biblia haitaji majina ya mamajusi wala nchi walikotoka, lakini wataalamu wa historia ya maandiko matakatifu wanataja majina yao na nchi walizotoka. Nao ni Melkiori kutoka Uturuki, Baltazari kutoka Mongolia na Gaspari kutoka Ethiopia. Na kila mmoja akitokea katika nchi yake. Walikutana njiani wakaamua kwa nia moja kuifuata ile nyota ili kumtafuta Masia. Epifania ni sikukuu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Masia aliyekuja kuwakomboa watu wake, ambao kwa mara ya kwanza Mungu alimfunua mtoto Yesu kwa watu wa mataifa kwa njia ya mamajusi. Nasi tuna kila sababu ya kufurahia sherehe hii tukimshukuru Mungu kwa kujidhihirisha kwetu kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo, nasi tukaamini na kumsadiki kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wapendwa wasikilizaji, imani tuliyopokea katika Kristo kwa kujifunua kwake kwetu kwa mamajusi inapaswa kuendelea kukua ndani yetu. Tukumbuke kuwa imani ni kama mbegu, ikishapandwa na kumea inapaswa kutunzwa ili iendelee kukua, la sivyo itakufa. Kila wakati tunaalikwa kumpokea Kristo kwa kutimiza mapenzi yake kikamilifu na kuweka matumaini yetu kwake, ili Mungu atupe nguvu ya kusikia neno lake kwa njia ya Roho wake. Tuombe neema na baraka zake Mungu ili nasi tuweze kuisikia na kufuata sauti yake ituangaze katika nuru ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri PETRO LAURENT SANKA kutoka Jimbo Katoliki Mbulu, nayesoma masomo ya taalimungu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyoko Jimbo Kuu la Tabora.